Mnajua mi husema kitu moja kwa hii life, whether you guys like it or not, kuna watu tu wanakufaga kama ni wagondi, wanauliwa. Unapata huyu mtu alizaliwa akaingilia uwizi na akauliwa akakufa. Kuna watu wanakufa na wanaendesha mkokoteni. Unajua hiyo ndo life yao. Unapata alikuwa anaendesha hiyo mkoko yake na akagongwa akakufa na gari, ama alikuwa anaendesha mkoko, kazi ya mkoko, alafu nini nini akaugua akakufa. Unajua kuna watu wanakufa kama kazi yao ni kuuza manguo Gikomba. Kuna watu wanakufa kama ni watu wa exhibition wanauza manguo tao. Kuna watu wanakufa kama ni mapolitician. Like life ya huyu mzee ameishi na okay. Sasa tuseme pale watu wanafika kama amefika mbinguni, mtu anaulizwa, ulikuwa unafanya nini huko kwa dunia? Mimi nilikuwa nauza mahindi. Unajua hiyo ni fact, na ndo mnasikianga kuna kitu moja husema lazima hata ukuwe mdosi aje, huwezi save kila mtu kwa hii life because kama we lazima uko, kama uko na nyumba lazima ukuwe na mtu atakufanyia kazi ya garden. Kama we ni madam boss ama we uko na nyumba bado lazima ukuwe na maid. Unajua lazima kuna watu lazima wabaki ocha tu, yao si kuomoka au yani tu maisha yao waishi ocha wadedi ocha, hawatokagi ocha ase anaoa huko ocha, demo ocha, anapata watoi, watoi wanakaa naye huko ocha na anakufia huko ocha, na hiyo ndo maisha yake. Yani kwa hii life kila mtu unajua ako na place yake, but pia kuna kitu ingine before nifike point ya Cairo, pia kuna kitu ingine naweza sema, kuna watu wanazaliwa kwa conditions mbaya. Unajua hakuna mtu kwa hii life mimi niko sure anaweza taka tu kuuza mahindi life yake yote. Hakuna mtu anaweza taka kuendesha mkoko maisha yake yote. Hakuna mtu anaweza taka kuwa maid maisha yake yote. But kuna wale watu tu wanachaguanga hiyo ndo kitu wanataka, but kuna watu wanatamani kutoka lakini hawawezi toka. Unaona, pia kutoka kwa maposition zingine kwa hii life ni wewe ndo utaamua. Najua we know stories mingi sana, kama mi husikia preacher fulani anaitwa Myles Munroe. Myles Munroe, ukisikia story yake, Myles Munroe ni mtu amezaliwa kwa poverty. Myles Munroe ni pali maisha yake ile akisema story pali ame grow up vile walikuwa naishi na budake, like ni mtu ame grow up kwa poverty yani, lakini alichagua kuchange story yake. Kwa hii life unachagua kuchange story yako, wewe ndo unachagua vile story yako itaandikwa. Najua ni wewe ndo unaweza make hizo decisions zote. And for you to make certain decisions una need akili strong, una get, una need mabeste wale wanakuadvise vizuri, yani si hata mabeste, sako lile unajisurround nao inafaa kuwa ya kiPDG, unajua si sako negative, because mi nasemaga kama bado uko chini kijana, jaribu uachane na miadarati. Kama bado una struggle na vitu mbili tatu, jaribu tu miadarati. Ukiona miadarati ndo ile hepa hivi, najua hizo si vitu zitakusaidia kwa hii maisha. Tumewa show jaba inarudisha akili yako nyuma, tei inakufanyaga ufeel uko juu na uko juu uko chini. Ndio maana utapata mtu anakunywa tei ni mtu tu blood foi, mtu akishebe tu, mtu akifedule, lakini akishakunywa hiyo tei anapiga kelele mtaa, eh. Anakupiga kelele mtaa, unaweza fikiria ndo ana own hiyo mtaa, lakini unajua ushasikia mlevi akipiga kelele, alafu unaenda unaangalia, ukiangalia mtu anapiga kelele, hata vile amevaa kifetule, anakaa tu mtu akiblood fua, hadi tu unashangaa. Unaona, tei inakudanganyaga, haikuwekagi kwa reality. Inakuonyeshaga hii ndo reality iko. Hiyo ndo shida ya tei. Tei ni ngumu sana upate mtu anakunywa pombe ni mhumble. Najua tei inakufanyaga tu unakuwa mtu wa blood fua vibaya sana. Najua unajiona we ni king na we si king. Jaba pia inakupatianga hasira na watu, una blame watu juu ya mashida zako. Jaba inafanyanga hata unajiona. Unajua watu wa jaba wakuangi na self esteem poa. Sijui kama mnajua hivyo. Watu wale wanakulaga jaba hawakuangi na self esteem poa. Self esteem yao inakuanga chini sana watu wa jaba. Bangi sasa, bangi, woo! Weed, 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 weed. Weed inaweza kukupatia akili kaa 52. Hey, achaneni na weed. Weed inakupatia akili zingine za 1967. Weed inakupatia mawazo, hey, anxiety. Hey, weed, weed. Weed naye iko tu level yake.
Unajua weed hata unaenda tu kuchukua hii kikombe. Sasa nimevuta weed, nataka kuchukua hii kikombe nikunywe maji, najishuku, siamini, yani nakuwa nichukue ama nisichukue. Mshaona zile movie ama cartoon? Actually si movie, ni cartoon. Kuna angel huku na kuna shetani hii side, wanabishana. Hiyo ndio weed. Hii angel inamwambia fanya hivi, shetani inamwambia fanya hivi. Weed inakupatianga akili mingi sana. So hakuna mtu wa weed anaweza make decision za kipedeshe ati mtu wa weed amweni hivi, anani hivi, hawawezi. Ni ngumu sana. Kesho atachange mind yake. Hivyo ndo weed inakuaga. Weed ni ngumu sana. Muambia watu hata ukienda, nafika point ya Cairo, hata ukienda kwa parliament ya Jomdown utapata watu wengine wameelektiwa, hawatumiagi hata hizo ufala. Najua ni watu tu wa kawaida, watu huko wale wana control nini huko Jomdown ni watu wa kawaida, watu wamesoma, yani si hizo ati maweed. Nyinyi mnaona watu wanasikia ati Jomdown maweed, mnafikiri ni kila mtu. Hapana. Ni musicians tu ndo wanasukumaga hiyo kitu, hiyo narrative ya weed weed, lakini Jomdown watu serious. Wale watu wana control, wanafanya vitu za kipedeshe, vitu za kibosi, hata wavutangi hivyo weed, hawavuti hata wengine, yani ni kitu tu ya kifedule because wale watu wako Jomdown na watu, ndafika hii point, ndafika point, mbona nimesema hii story yote na itashikana na Cairo. So wale watu wako Jomdown na watu wako Kenya na watu wako USA na watu wako Canada, binadamu ni binadamu, sisi wote tuna bleed red. Vile ukikunywa tei itakureactia ndo vile itareactia mtu wa Jomdown. Vile ukivuta tire, kuna watu huku wanavuta tire na wanasema wako sawa, lakini hawasongangi. Pia kuna Jomdown watu wanavuta tire na wako sawa, wanasema tu wako sawa, lakini hawasongangi. So hizi vitu zina affecting mwili yako same, mtu wako Jomdown, mtu wako Nairobi, mtu everywhere. So point yangu ya kusema kwanza hii story na kwa nini kuna mtu anakufanga kama kazi yake ni ya mkokoteni. Kuna wamama wengi tunajua alikuwa anauza mboga akapata akakuwa mgonjwa, yaani aliuza mboga hadi akakufa. Kuna watu wengine wanafanyanga garage hadi wanakufa. Eh. Hatuwezi sahau kuna watu wako Kamiti na wanakufianga Kamiti, mnajua hivyo. Kuna watu hukufia ndani bro. Eh. Kuna watu hukufia inda, huyu mtu ako inda hadi amekufia inda. Kuna watu hukufia sel. Hiyo mnajua. Na mimi kama sauti ya ground, mnajua kila saa msema mimi sijai wish na si wishingi mwanaume yote ashikwe na afungwe because mtu ule ana wish mwanaume aende jela ni mtu tu mjinga ule hajaishikwa hii town. Kama umekaa hii town na unajua mambo ya ndani, unajua ndani si place poa. It's not a good place. So mwanaume yote ule nikiona huku tu anafurahia ati mwanaume ameshikwa, there's something wrong with that person. Najua there's something really wrong with that person. Huyu anaiwish tu mwanaume ashikwe akae ndani. Hata Biblia inasemaga jaribu umalize kesi yako before ifikishwe kwa judge, because ikifikishwa kwa judge kesi itakuwa sasa ngori ngorire. So anyone ule ana wish mwanaume yote aende ndani si msemfiti. Na hata mimi kama sauti ya ground, si mnajua tu supporting hiyo mambo ya kifedule, but I think pali imefika saa hii, I think Cairo ana deserve kukaa huko. Najua mi I think hii ndo destiny ya Cairo because mi kuona Cairo ameshikwa tena, ai nashanga huyu boy. Eh. Cairo ni mtu apart from mimi kumadvise, unajua Cairo ni mtu apart from mimi kuongea hapa, na najua anaonaga hizo video because Cairo alinitanga broki at some point. Cairo kila mtu amemwambia hepa social media, but Cairo ni fool. We Cairo ni fala. Unajua kuna watu tu wache niwaambie, kuna watu tu wanajua mambo ya town. Kuna watu, mimi nawaambia Cairo hata hana ngori. Cairo hana ngori. Kuna watu wana mangori tao. Pata uwezi waona hivi kifedule fedule, wanajua kucheza chini. Unajua Cairo ameshindwa, yani Cairo ni wa kukam. Yenyewe mtu wa kukam ni fact. Mtu wa kukam ni wa kukam. Cairo ni wa kukam. Because Cairo angekuwa mtu mjanja, hizo skando zote angeleilo kabisa, afanye kitu ingine, which hii ni shida vijana wengi wako nayo. Vijana, mambo ikibadilika, kubali, kubali place yako. Sasa mi hata nikiona Cairo ameshikwa, kuna watu wengine wanasema Cairo will rise up again. Cairo will rise where?
Mkumbuke Kairo si politician. Politician ndo unaweza ona anashikwa, ananyanyaswa, anafanywa vitu mbili tatu, alafu anaenda na unajua ule politician ananyanyaswanga na hii side, ni gava inamnyanyasanga. So the only way ataacha kunyanyaswa ni ashikane na gava. So the moment anashikanaga na gava, anaacha kunyanyaswa. Kairo is not a politician. Kairo hana kitu sahi. But Kairo ameshindwa kulearn the art ya kulay low. Loud mouth everywhere, anaongea yani mambo tu ya kishebedu. Kairo toka mneti. Mi nashangaa juu ni fala peke yake ndo anafanyanga watu blunder na anasahau. Mi hadi mi niko nafikiri. Mi naona sasa kama Kairo anavuta matire. Na wacheni niwaambie kuna watu wanavuta matire na wako na mangori hii town. Hii ya Kairo mi nawaambia si ngori. Kuna watu wako na maskando bro. Watu wako na maskando hii town. Hii ya Kairo ni nothing. Scandal, scandal, scandal. Lakini Kairo is just someone ule haezi learn. So ndo mi nasema pia watu wanakufanga ndani ni watu. Pia watu wako ndani ni watu. Kairo labda fate yake ni Kairo ashikwe, afungwe, akae huko. Mnajua mkienda huko Inda, mkienda Kamiti, mtasikia stori za watu wengi vile walikuanga juu. Lakini wakames, mnasikianga kuna buda mwingine video ingine hutrend anasemaga, anakuanga pale Uhuru Park anasema ukikumbuka ulikuwa unakula nyama choma na hawa wasichana, sahii sijui mambo imebadilika, uko vipi, uko aje? Hiyo video ina trending, niko sure mshaiona online. Na ni ukweli. Because Kairo amepata chances mob sana. Za, yani bro, mimi nawaambia freedom ni kitu muhimu na Kairo hiyo ni kitu hajui. Kairo is just, yani Kairo ni fala. Hivyo tu ndo mimi ndasema. Kairo ni fala. Bro, kama ushaishikwa ukaonja ndani hata umekaa wiki, ukishaachiliwa, unasema bro, afadhali niuze tropical lakini nisirudi ndani. Siku hizi Kairo hata nikimwangalia zile suti anavaa, anazirecycle, hazimtoshi. Hazimtoshi, anazirecycle, hazimtoshi. Yani Kairo tu ni fala. Hiyo ndo kitu mimi naweza sema na sioni, yani Kairo maisha tu yake itakuwa mbaya sana. Mnasikia gadi story ya watu wanaokota watu huku mkienda tu walikuanga matajiri na wamesota. Au ni watu tu kama Kairo. Hiyo ndo kitu Kairo hajui. Na mambo ya Kairo itaenda vibaya sana. Hizi mambo kushikwa kushikwa, hizi ni maswara. Hakuna mtu upenda, yani hakuna, mimi nawaambia hii town avoid masanse. Hii mambo kila saa mnavutana na masanse swara. Because niwaulize, Kairo hata hizi podcast anaenda. Mnajua Kairo kwenda kwa podcast ya mtu ikuwe na views, huo mtu ndo ana gain, si Kairo. Afadhali hata hizi vitu Kairo angekuwa amefungua podcast yake, anaongea hizi vitu, yeye ndo again. Sasa unaenda kuongea vitu mingi, bado tu unaonekana bado tu unatembea hii town kwa podcast ya mtu mwingine, alafu zinakuleta kwa shida. Because Kairo angekuwa tu ni mtu hata labda hata history yake hii video amefanya inge trend, angeshikwa. Bado Kairo bado ako tu kwa story za Clemo, sijui alifanya. Kuna we kwa hii life hakuna mtu hajaipitia shida. Najua kila mtu sahii ukikaa na yeye town hapa story atakwambia hii mimi nishaipitia hii, hii imenifanyikia, but ukiangalia huyu mtu umuulize ni nini, atakwambia alisimama aka move on, achana na vitu za past. Kairo ameshindwa, yani Kairo ameshindwa kufanya kila kitu, na niliwaambia Kairo ananyonga. Niliwaambia ukiangalia hizo nywele zake, suti sahii, manguo, hata jacket, ukiangalia tu vile anakaa, mimi huyu si Kairo, si kwa ubaya, si mtu sahii naweza onea huruma, wacha tu akae ndani. Because kuna wale watu wanafaa kulearn the hard, the hard, the hardest way. Sijui kama ina make sense. Kairo ni huyo mtu anafaa kulearn the hard, the hard, the hardest way because hey bro, Yani apart from me, kila mtu anaambia Kairo toka social media, kila mtu anaambia Kairo toka social. Wewe una advice na watu 1 million bado usikii. Na unajua kuna zile vitu mtu anaweza akakwambia uone, huyu msee ananiambia hiki kitu juu ya nini? Unajua agenda yake ni gani? Hakuna mtu, yani unasikia wale watu wote walikuwa wanaambia Kairo atoke social media ni watu wana mean Kairo well, but Kairo yani ni kama kupigia mbuzi gita. Kairo ni mtu asikii.
Ameenda huko. Yaani kuna wanaume wanakaa hivi 4 hours nasikia Kairo. Kwani nimerogwa mimi? Nikae 4 hours nasikia Kairo. Kairo ananiambia nini? 4 hours unasikia Kairo anaongea tu juu ya Clemo, dem madem, Clemo madem. Hakuna kitu Kairo hapo anaweza kakusaidia nayo. Ye mwenyewe bado. 4 hours that mimi nimekaa hivi tu. Yaani kwani nimerogwa? Nasikia tu Kairo. Kairo anaongea, anaongea anasema nini? Kairo amekataa kusikia kitu anaadvisiwa. Kairo unajua ni mtu ameadvisiwa hadi na enemies wake wanamwambia, bro, we toka social media. Lay low. Accept, bro, acceptance ni kitu ingine kubwa. Eh. Ndio nakwambia kama kuwe ni kijana unasikia Kairo unafaa kujua uko na shida because Kairo mwenyewe amekataa ku accept situation ile yuko in life. Unajua Kairo amekataa ku accept situation yake ya life. Ndio maana hizi vitu zinamfanyikia because Kairo ange accept situation yake, angeepa hizi ngori zote, alilo, afanye shughuli zingine, yani acheze tu chini, akubalie maisha imekuwa hivi, alafu ajaribu aanze kukam tena. But hiyo ukiambia hivyo Kairo atasema unamuongelesha Kispanish, Kispanyo, Kispanyo, por favor, por favor, Kairo, por favor, por favor, por favor. Kairo does not understand. Hiyo ni language Kairo understand. Hmm. Ati Kairo leilo kidogo. Yani Kairo point ni Kairo ni fala na Kairo ni mtu wa kukama because mtu tu mjanja, wale watu wamekuwa kwa mangori wanajua kuna vitu zile za kufanya na vitu si za kufanya. Najua hiyo ndo kitu tu mimi naweza sema ni point. Kairo ni fala, hakuna kitu ingine ile mimi naweza sema. Najua huyu jamaa tu ni mwere, ni mwere. Hizo vitu zote Kairo alikuanga nazo ni bahati. Unajua Mungu pia anakufungulianga milango ingine ya mibaraka, kuangalia hii mibaraka utaitumiaje hii chance umeipata. And Kairo ameimess. Nawambianga shida si kupata opportunity, shida ni kusustain hiyo opportunity umepata. Sawa, shida si kupata opportunity ati yeye nimeangukia hii kitu ni fiti du. Shida ni kusustain. Unaweza sustain. Umepata opportunity poa ya kumake pake, umepata opportunity poa ya kutoa block, unaweza sustain hapo pali huko, utaweza sustain. And that is what Kairo cannot do. Ameshindwa kabisa, alishindwa in fact, si ameshindwa, alishindwa kusustain after kupata hiyo opportunity. Unaget? Hiyo ndo kitu tu tukisema tu kweli, hiyo ndo kitu Kairo ameshindwa. He cannot sustain. Ah, Kairo anaharibu kila kitu, anajiwekea maswara because ya kamdomo na kutokusikia. Mwere ni mwere. Unaambiwanga ukienda Rome fanya vitu wa Rome, watu wa Rome wanafanya. Kairo vile alikuja Nairobi, angefanya tu vitu watu wa Nairobi wanakaa. Because kuna picha ingine hata ndo mimi nijue Kairo ni fala. Unajua kuna watu wengine hata ukiona picha zao kabla washike doo zinakaa za kiPDG. Lakini ile picha Kairo anakuanga amelalia gari kabla ashike doo, unaweza jua tu ni mwere. Unajua, unaweza jua tu ni mwere.